Naitwa Advocate Stella Cosmas, ni President of Association of Certified Fraud Examiner Tanzania Chapter. Ni taasisi ambayo ni chama ambacho kinashirikiana na serikali katika kujenga uwezo wa kupambana na ufisadi, ubadhirifu na wizi na kujilimbikizia mali kwa upande wa watumishi. Na shukuru sana kwamba taasisi yetu inawekewa nguvu pia na serikali, hasa ukiangalia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kukemea masuala ya vitendo vya ufisadi, na sisi kama chama tumeona ni vizuri pia tujiimarishe katika kuhakikisha kwamba tuna support serikali, na bahati nzuri tumekuwa tukishirikiana kwa ukaribu kabisa na ofisi ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, kwa sababu wafanyakazi wake pia ni wanachama wetu, na tunashirikiana vizuri na taasisi kama PCCB ambayo pia tunao wanachama ndani ya taasisi yetu, na pia tunashirikiana na chombo kikubwa kama cha polisi. Baadhi ya wataalamu wa polisi pia wamekuwa ni wakitusaidia katika masuala ya kuendesha hizi seminars ambazo tunazozifanya. Ninapozungumzia kuhusu natamani sana kuweka tofauti yetu na vyombo vya kidola kama PCCB na polisi. Polisi na PCCB, polisi wanashughulika zaidi na criminal investigations, lakini pia ndani yao wanakutaga makosa kwa mfano ya ubadhirifu katika mashirika, katika serikali, katika labda halmashauri. Kwa hiyo sisi tuna chama chetu kinajenga uwezo wa wapelelezi katika kuweza kupeleleza kitaalamu kwa makosa ya ubadhirifu wa vyombo vya serikali, katika taasisi mbalimbali, katika makampuni mbalimbali binafsi, kwa maana ya kwamba tunajenga uwezo wa wataalamu ambao ni wapelelezi kuweza kupeleleza kwa kufuata misingi ya kikatiba, kuhakikisha kwamba masuala ya haki za mtuhumiwa zinafuatwa. Na kwa maana hiyo tunahakikisha kwamba tunajenga uwezo wa wataalamu hawa kuweza kufanya upelelezi kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na plan, kunakuwa na jinsi tunaelekeza jinsi ya kukusanya ushahidi, na pia tunawaelekeza jinsi ya kuhoji watuhumiwa kwa kuhakikisha kwamba wanafuata zile haki zao ambazo kwa Kiingereza wanasema ni natural justice, yani the right to be heard. Na tunahakikisha pia wanakusanya ushahidi unaotakiwa na kuandika ripoti ambayo inaweza ikawa msingi mkubwa wa kuisaidia taasisi au serikali katika kupeleka kesi mahakamani. SFE inajenga uwezo wa wataalamu, na utaalamu huo ni wa kimataifa, kwa maana ya kwamba hata cheti ambacho kinatolewa na cheti cha CFE ni cheti ambacho kinatambulika kimataifa, lakini kinajenga uwezo wa wataalamu kuweza kwa kupitia njia nne. Taaluma ya kwanza ambayo inatolewa na CFE ni masuala ya ubadhirifu wa pesa, au tunasema kwamba ni financial transactions. Kwa hiyo katika sura ya kwanza ya taaluma ya SFE tunawafundisha jinsi ya kuweza kubaini vitendo vya rushwa kwenye masuala ya kipesa, kwa mfano benki ambao pia ni wanachama wetu, upande wa insurance nao wana shida sana ya mambo ya ufisadi.
Upande wa National Healthcare na NHIF pia ni wanachama wetu wazuri sana. Pili, tunawafundisha jinsi ya kufanya upelelezi. Na kufanya upelelezi naozungumzia, ukumbuke kwamba nimekuambia ni upelelezi wa ndani au occupational fraud wanaita. Katika kufanya upelelezi tunawafundisha jinsi ya kuplan, tunawafundisha jinsi ya kukusanya ushahidi, jinsi ya kuutunza ushahidi na jinsi pia ya kufanya interview, na mwisho tunawaelekeza jinsi ya kuandika ripoti ambazo zitaweza kutumika katika kesi hata kama itaenda mahakamani. Kwa sababu mpelelezi anayejengwa chini ya SFE ni lazima awe tayari kwenda mahakamani kama mtaalamu, kama shahidi wa kitaalamu kutokana na ripoti atakayokuwa ameiandikia. Kwanza SFE imekuwa ikijitahidi sana kujenga uwezo, sio kwa wale wanachama tu, lakini kila siku tumekuwa tukijitahidi kuingiza wanachama wapya. Na tuna njia nyingi. Tuna njia ya kwanza, tunafanya trainings ambazo huwa tunashirikisha mashirika, tunapeleka ukaribisho kwa mashirika mengi. Kwa hiyo watu wanakuja wanakutana kwa pamoja kwenye ile training. Kwa hiyo training moja unaweza ukakuta ni imechanganyika taasisi hata 20. Nikisema taasisi 20 ni taasisi kubwa. Yako mabenki yanayokuja, NHIF, insurances, serikalini, mawakili wanakuja, ambao kwa mfano benki ya Posta wakili mmoja ni mkurugenzi wa upelelezi pia, na zipo taasisi nyingi mpaka NGO wanakuja. Hiyo ni moja. Kwa hiyo tunawaitisha kwenye training. Pili, tumekuwa pia tukifanya in-house training. Taasisi inayotuhitaji inatuambia inataka upande gani tuwasaidie katika kujenga uwezo wa watu wao wa ndani. Kwa hiyo tumeweza kufanya pia kwenye mashirika mengi tu. Tatu, tumekuwa tukifanya pia online trainings kwa wale watu ambao wanakuwa hawawezi kutokana na hii hali ya corona sasa hivi. Na sisi pia tumejiswitch kwenda kwenye online training. Na hapo pia ni shirika linatuambia kwamba inahitaji nini. Na nne, ambayo sasa tuko katika mikakati ni kujenga uwezo wa kuingia kwenye hizi high learning institutions. Ndio mpango ambao tuko nao sasa hivi kwa ajili ya kupata student membership. SFE imeandaa mkutano mkuu wa mwaka wa 2021 utakaofanyika Arusha katika hoteli ya Corridor Spring kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 8 Oktoba, na tumewaalika wanachama wengi, na mpaka sasa hivi kwa watakao kuwa wananisikiliza tunawakaribisha sana. Na ajenda kuu itakuwa ni mapambano dhidi ya ufisadi, ubadhirifu na rushwa katika kujenga taifa lenye uchumi imara. Na kauli mbiu yetu ni Tanzania bila ufisadi inawezekana. Mkutano wetu tunawaalika wanachama na pia wasio wanachama. Kwa sababu kama unakumbuka nimekuambia toka mwanzo kwamba tunataka kuendelea kukijenga chama, watu waingie waone watakavyofaidika kwenye chama. Kwa hiyo tumeweka rate ambayo kwa siku 5 ambaye sio mwanachama ni 950,000, ambaye ni mwanachama ni 850,000 kwa siku 5. Na pia tunayo package kwa ajili ya mashirika watakaoleta watu zaidi ya 10, tuna negotiate nao bei. Lakini kwa swali lako kwenye upande wa mawakili, ninawakaribisha sana mawakili, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi ni wakili na ni senior legal counsel, senior advocate. Na nimeona fursa kubwa sana kwenye upande huu wa certification ya fraud examination. Mawakili wengi wamejikita kwenye upande wa litigation, lakini ukiangalia sasa hivi Uwakili ni business. Sasa mnapokuwa watu wengi kwenye area moja, wote wanaangalia litigation, ni vizuri pia niwaambie kwamba iko fursa ndani ya hii nani ya uwakili. Kuna kitu kinaitwa pre-litigation investigations. Unaweza ukapata mteja amekuja katika ofisi yako, ukaangalia kesi yake, lakini haina ushahidi uliokamilika. Ni fursa kama ndani ya firm mnayo investigation unit kuongea na yule mteja kwamba tutakufanyia upelelezi tukamilishe ushahidi wako kwa kiasi hiki. Kwa hiyo ni fursa nyingine kwa mawakili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mawakili ili waje pia ku network pamoja na investigators. Na kwa wakili kuwa investigator ni kazi rahisi sana, kwa sababu sehemu moja kubwa ya sehemu moja katika moja wapo ya somo tunalolisoma kwenye CFE ni sheria. Na ukiangalia upande hata wa investigation viko vitu vingi, kwa mfano evidence gathering ni masuala ya kisheria. Kwa hiyo ni fursa kubwa tu kwa mawakili, ninawakaribisha sana waje, na kuanzia hapo wataweza kujenga pia base ya kuona kuna opportunity nyingine ya kufanya biashara. Nawakaribisha wote wataalamu wote wa upelelezi, ninawakaribisha na wale ambao si wataalamu lakini wanatamani kuingia katika fursa hii ya upelelezi. Na napozungumzia fursa, nazungumzia kwamba ni eneo ambalo kwa Tanzania sasa hivi nafasi za kazi zipo nyingi mno, hazina watu. Kwa sababu huu ni utaalamu ambao kwa nchi yetu bado wanasema, wanaita bado ni taaluma ambayo bado inakuwa. Lakini kwa nchi za wenzetu wameshapiga hatua kubwa sana. Na ndio maana ukiangalia wako wataalamu wengi yani certified fraud examiners wanakuja kutoka nchi za nje kuja kufanya kazi katika mabenki yetu, kuja kufanya kazi kama consultant katika madini, makampuni yetu ya madini, na wanalipwa vizuri. Sasa natamani sana hizi fursa Watanzania wazichukue. Vijana tunawakaribisha, wazee wastaafu tunawakaribisha, ambao wamefanya hizi kazi za upelelezi kwa muda mrefu. Ni wa fursa pia ya kurudi katika kushiriki katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea na haya mapambano ya rushwa. Nawakaribisheni wote, wastaafu, wataalamu ambao wako kazini sasa hivi, vijana ambao wako kwenye wamemaliza chuo, kwa sababu lazima uwe na degree ili uweze kufanya hiki cheti. Kwa hiyo nawakaribisha. Na kwa kumalizia tu ni kwamba huu utaalamu hauna background. Mtu yoyote mwenye degree aina yoyote anaweza akajiunga na akafanya mtihani na akaweza kufanya hizi kazi. Na tupambane katika kuhakikisha kwamba fursa ambazo zipo za huu utaalamu katika taasisi nyingi nyeti, hata mabenki wanatafuta hawa watu hakuna. Tuzikamate sisi wenyewe wa Tanzania, tuzishikilie sisi wenyewe wa Tanzania, ili pia kusaidia serikali na kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kujenga uwezo wa kuongeza ajira nchini. Nafasi zipo, wataalamu hakuna, na wataalamu ni sisi ambao tunaweza tukaingia tukachukua huo utaalamu na tukachukua hizi fursa ambao wenzetu wanakuja kutoka nje kuja kuzi. Karibuni sana wote kwenye mkutano, mje mkutane na watu ambao tayari ni wataalamu, mta network na mtaweza kupata ile ladha ya kuwa CFE ni nini.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.